Niaje? Uko poa?
Niko poa.
Nimefika.
Ah, karibu.
Nakuona. Hapa ndo the place. Ah, it's another beautiful day. Kwa hapa na poa wangu anaitwa Kena. Mi nampenda sana huyu kijana. Na leo nataka tupige story yake juu story yake ni interesting na story yake ni inspiring na feel very honored and humbled kushare story yake. Juu ni boy wangu na ningetaka tu msikie story yake. Niaje bro?
Ah, poa sana.
Uko salama?
Yeah.
Nimefurahia kufika huku maze.
Ah, karibu Prime Print.
Eh? Na Prime Print, eh?
Yeah.
So mimi nataka tu tushow story yako bro. Story yako ni long. Mimi nimeisikia lakini ningetaka uiseme.
Yeah.
Tuanzie from the very beginning. Ulizaliwa wapi na uli grow up aje? Tuanzie hapo.
Okay, actually, mimi nimezaliwa kwa family of three. I'm the first born. Mimi nizaliwa Nakuru.
Aha.
Area inaitwa mimi msa Nakuru, nilizaliwa Freria.
Wewe ni mtu wa Nax. Ehe. Ehe.
And kusi mimi ni Mluya kutoka Western. Nilikuwa clan najiita Watachoni.
Watachoni.
Yeah.
Ehe.
So si tumelelewa Nakuru, yani maisha yangu yote tuseme imekuwa ni Nakuru.
Ehe.
Sasa tukaishi Nakuru. By then sa my mom was a teacher.
Eh.
My dad alikuwa engineer but still ako, but vitu zika happen on the way wakapart ways.
Ehe. Ehe. Hiyo ni senye ulikuwa how old hivi?
So that mi hapo nilikuwa tuseme when I remember nilikuwa kitu around 4 years.
Ehe.
Nilikuwa hapo 4 years ndio sasa tulikuwa tunaonanga mum na dad wakifight kwa nyumba na sukumana.
Eh.
Sasa hapo tukaanza kuchukia mzae. Tukaona mzae ni kama hatutreat poa.
Eh.
So ni kama mama akavumilia kidogo. So ikafika time dada kama my mom alikuwaga mwalimu. Kuna shule inaitwa Tumaini ilikuwa Keratina huko chini. So my dad akaambia madhe amkope do afanye project zake. My dad alikuwa engineer.
Mhm.
So mom kuchukua do akampatia. Sasa mzee hakurudisha on time, management wakakuja wakajua. So akasack madhe. So dad akaambia mom, wewe ishia mashamba and twende ulime huko and then nitakufungulia biashara huko.
Mm.
So by then ilikuwaga ni mimi, sis na bro, my younger brother. So mama akaenda na my younger brother. Si tukabaki na father huku.
Mm.
Sasa tukiwa huku dada alikuwa ni ule msee alikuwaga don't care. So unajua si yani
Anaishi tu. Ikam venye na kam.
yani alikuwa ule mtu don't care, ajali. Sasa yeye anangetoka anatuambia, nitakuja saa 7 niwapikie mchele.
Mm.
Sasa si ni watoi tuna naambia dada alisema atakuja kupikia mchele. Sasa tunacheza tukiangalia tukiona watu ifika lunch time watu anza kwenda kwa manyumba.
Mm.
Si tunangojea dada kama saa 7. Father akienda akuji. Sometimes anaenda disappear almost a week hajaonekana. Sasa majirani ndo alikuwa anatupatia food. Unakuta kwa nyumba mmelala, hamna, yani ile umelala tu kwa kiti ile ati mnangojea father akuja mumuoni. Maneighbors bwana anatupatia chakula. Sasa father akikam after a week wanamgombanisha, unaweza acha watoto wadogo hivi, anaanza kuambia sijui ati nilishikwa hizo tu. Basi sasa tulikuwa tunajua tu dad mambo yake. So ikahappen kuna mtu alienda home shags, akaambia mamu, wewe umeacha watoto tao wanateseka, ukiweza wewe enda wachukue wewe ukae nao karibu. So before that, there's a time my aunt alikuwa huku hivi, tulikuwa ni kama relative. So yeye hakuwa anazaa watoto. So akaenda kwa mganga. Mganga akamwambia ukimwaga damu ya family utazaa mtoto. Alikuwa anaitwa Isabella.
Ati nini eh?
Akimwaga damu ya family atazaa sasa. Na sisi sasa the close family wenye alikuwa karibu ni sisi. So I remember that day. Kuna rafiki ya dada alikuwa ni Shiravin, alikuja.
Akakuja hiyo siku tukakaa naye vizuri, sasa tukaenda kulala. Kufika saa 9 za usiku tukasikia mtu akakuja akaanza kubisha mlango akiita Ben, Ben, my dad anaitwa Benjamin. So my dad akaamka, kumbe ni anti yangu alikuwa amekaa na wezi na wakora. Sasa akakuja kutrick dada, tumeona mzee wangu sijamuona juu mzee alikuwa anakunywa analewa na mzee yake, akamwambia twende tumwangalie huko kwa klabu. So ile wakitoka fadhia kufunga mlango, katuacha kwa keja mimi, sis na ulidhaga huyo anko yangu, hawakufunga mlango.
Wakawacha nyinyi kwa keja sasa.
Sasa hao watu sasa wakienda hao wakaingia kwa nyumba. Sasa tulikuwa tuishi kwa nyumba ya double room. Sasa ilikuwa ni giza. Sasa si tulikuwa tumelala kwa kitanda next, the other side ilikuwa kitanda ya dada, na walikuwa amelala na huyo jamaa. So ule alikuwa anaona ni kama taa ina kitu inaaka ikizima. Sasa ni ndo alikuwa anawasha kiberitu, mwingine anatoa kisu. Hiyo anawasha ikizima.
Kai.
Sasa huyu naye akashtuka. Sasa kuamka akaona huyu anawasha kiberiti na inazima instant, akiasha inazima. So akaanza kupiga nduru. Wale majirani tusaidie, wanataka kutuua. Sasa I think ni kama kitu iliwakujia kuambia hata wakituua sisi watauliwa na majirani nje. So wakakuja wakavurutana wakatoka. So ndo kukuja kukaa after a while ikajulikana ni huyu alikuwa anataka kututoa kafara. So the same week ndo my mom akakuja sasa akatuchukua tukaenda mashamba Western. Sa vile tulienda Western, sasa hapo dada akakuwa na freedom sasa, akadisappear kabisa. Tuko wajukuu tulikuwa karibu 60.
Hmm?
Unajua sasa familia ya grandpa 60.
Na wajukuu wangapi?
Wajukuu tuko wengi, alafu sasa sisi wote tumejaa kwa shosh.
Acha.
Sasa kwa shosho sisi wote tumejaa huko, hata ulikuwa kuja huko afikiria ni shule. Sasa pale ilikuwa ni survival for the fittest kukula. Sasa ilikuwa usipong'ang'ana kukula wewe unalala njaa.
Unalala njaa.
And then huko sasa walikuanga na tabu ingine, yani ilikuwa ni wakienda kupika chakula saa 7 ama saa 1 juu huko tulikuwa tunakulanga only one meal na chai ilikuanga ya watu wazima. Sisi watoto ilikuwa ni kuangalia tu. Sasa ilikuwa wakianza kupika supper saa 1 mnakula saa 5 ikielekea saa 6 huko. Yaani juu tulikuwa wengi. Sasa trip ya kwanza watoto wakula, alafu trip ingine watu wazima.
Hey.
So tukakaa pale, mateso ikakuwa more tena. Tena mama akaona huko hatuwezi endelea kukaa. So ikabidi tukuje tao tena saa kutafuta dad. Hapo sisi tuna grow.
Tu mmekaa na mother.
Sasa the same saa tukakaa na mom, bro na sis. Sasa si tuna grow, hatuendi shule, father hayuko. Sasa mama akasema turudi Nakuru kutafuta father. Tukarudi Nakuru. Sasa remember mama aliuzanga kuku zake mbili. Kuna kuku alikuwa amefuga huko home. Akauza, hata si tulitoroka tu. Sasa hivi hatukutoka kwa si tuliepanga. Kwa sasa life ilikuwa imefika hard, shosho hatupatii food pia amefika mahali amegoma. Sasa tuko sasa hivi tunakula kwa majirani mashamba. Mam tukaepa tukakuja Nakuru. Tuka kufika huku ikakuwa tena saa ni shida. Sasa hatujui father ako wapi. Ile plot alikuwa anaishi alihama. So tukakuja kwa my uncle mwingine alikuwa MEJJA, alikuwa anaishi Tao. By then nikikumbuka vizuri. Tukakaa kwake a month. Sasa tukikaa pale ule naye akakutana na father akamwambia uko huku hivi na watu wako wako kwangu, twende kwa familia yako amekuja. Father akakama akatuona, akatuambia sasa nyinyi jipangeni nitakuja kesho kuwachukua. Hivyo ndo father alienda. Sisi tumekaa tunangoja father tena, father amepotea hakuji. Ule uncle yangu pia sasa mama akasema sasa tuwezi endelea kukaa hapa, acha tutoke. Akaenda akatafuta kuna another shosh of mine, yani ni relative wetu tu wa mbali, alikuwa anaishi Ponda Mali. Mama akaenda akamtafuta, akaongea naye akamwambia basi fanya hivi, kuja na watoto mkae huku, nikiendelea kutafuta baba watoto muone. So tukahamia tena kwake. Sasa siku za kwanza kwanza akakuwa mzuri kwetu, ikafika mahali tena akachoka na sisi. Sasa tumekuwa mzigo kwake, alikuwa anauza mboga. Ikafika mpaka wakati akitoka anaweka mpaka dawa kwa mafuta ya kujipaka. Ukioga ukijipaka, sasa hii kazi itakuwa ni kujikuna tu, kujikuna tu.
Oh, ile ndo awaambie muishie.
Muende. Sasa ile ameshinda kuambia muende, sasa anafanya tu hizo madrama, akikuja amefura.
Ah, bro. Too much, eh?
I remember sometimes ilikuwa sasa akienda sasa juu alikuwa anauza mboga, angesema sasa anatuachia mboga, anatuambia mi sina pesa ya unga, mchemshe mboga mkule sukuma. Sasa si tunakaa, mama afika pa ikifika lunch time anaweka hiyo sukuma kwa jiko inachemuka, tupa chumvi ndani bila anything, mnaitwa lunch. Nasikia kwa watoto wanatoka wamekula omena. Ile wajua wakati omena ilikuwaga ni kama nyama. Huko ingia kula nyama ni sasa ukisikia ni umekula sukuma, wewe nyamaza tu. But mi one thing yenye mi nilipenda about mi nilikuwa ule mtu mi nilikuwaga na kitu inaniambia tu in future nitakuja kuwa mtu great. Sio tu ndio kitu ilikuwaga. Hata nikiwa mdogo tu mi sikuwa sema tulikuwa tunaambiananga na sisi mi nikiwa mkubwa gari yangu utakuwa una yani tulikuwa yani already tuko yeah.
Mna encourageana.
Sisi ananiambia pia mi kwangu pia kuja lazima unipigie simu. So siku moja my uncle akampigia madha akasema ni mwana dada anaishi nini Freria kukaribu Gemu. Sasa ikabidi hiyo siku tu mama akakuja akaulizia akasema ye dada anaishingi hapa. So tuna ikabidi tutoke huko tuende Freria. So tulikaa kwa jirani mpaka masaa 6 za usiku ndio dada anafika. Sasa tukaenda tukaingia kwa nyumba, ilikuwa ni single room, kuna vitanda mbili na kakiti moja. So siku tumekaa njaa tukalala njaa. Sasa kesho yake dada akatoka ni kama ameenda job. Hivyo ndo dada alienda akiendaga. Sasa ametuachia nyumba, hatuna kitu ya kufanya. Yaani sisi tujipange, akadisappear tu hivyo hata kurudia vitu zake. Sasa hapo ikawa sasa sisi tujipange. Sasa ikakaa I remember that day tulikalalaga njaa for one week. Mnaamka tu ni kukunywa maji alafu tena unarudi kulala. Sasa ikafika mahali paka sasa mam, ikifika jioni sasa tumemwambia imeshindikana. Sasa ana play ile anapika. Chukua gas na ilikuwanga hii nini stove zile za kitambo zile za kupump ile ile alafu inatupa moto hiyo.
Zile za grey.
Hiyo za grey. Sasa anakuja ana pump tu, anaekelea hapo hivyo, anaekelea maji. Sasa nyinyi mnakaa kwa kitanda mnangoja chakula inaiva, utangoja ulale. Utaamka asubuhi unamwambia mimi sikukula jana, anakuambia si ulikula. Mimi sikula jana. Eh, jana ulikula ukumbuki? Sasa ndio ile stove.
Kuona nimewasha gas, nimewasha stove.
Eh, mimi ulikula. Sasa ikakuwa hivyo, sasa ikafika mahali sasa mama akaanza kufulia majirani pale hivyo manguo akifua kidogo, na alafu tena mama alikuwa talented tena alikuwa anajua kushuka. Kaanza kushuka pia watu hivyo akipata pesa tukikula. Sasa unakuta mnabahatisha kama ndege. Kwa wiki mnakula mara mbili.